Ni mnyukano wa kuwania madaraka unaendelea nchini Sudani kwa sasa kati ya majenerali wawili walionyakua mamlaka katika mapinduzi yaliyofanyika mwaka 2021. Abdel Fattah al-Burhan, kiongozi wa kikosi cha wanajeshi wa Sudan SAF, na Mohamed Hamdan Dagalo, anayejulikana zaidi kama Hemedti, mkuu wa kikosi cha dharura RSF. Wawili hawa walifanya kazi pamoja na kufanya mapinduzi pamoja, lakini sasa vita vyao vya kuwania uongozi vinaisambaratisha Sudani. Wote wawili walitekeleza majukumu muhimu katika mapambano dhidi ya waasi wa Darfur katika vita vya wenyewe kwa wenyewe katika eneo la magharibi mwa Sudani vilivyoanza mwaka 2003.
حق الطاقة الشمسية نجيبه للمنطقة. الزلط ده قصير ما بكلف حاجة، نحن والولاية كلنا ال 35 كيلو ولا 40 كيلو دي بنعملها إن شاء الله. الإنجاز بتاع أبنائنا الطلبة من منظومة الصناعات الدفاعية.
Jenerali Burhani aliinuka kudhibiti jeshi la Sudani huko Darfur, wakati Mohamed Hamdan Dagalo maarufu Hemedti akiwa kamanda wa mojawapo ya wanamgambo wengi wa Kiarabu ambao kwa pamoja walijulikana kama Janjaweed. Katika kipindi hicho, serikali ya Sudani iliwatumia wanamgambo hao kama kikosi maalum chenye nguvu kwa ajili ya kuangamiza kikatili makundi mengi ya waasi wa Darfur wasiokuwa Waarabu. Nguvu ya Hemedti iliongezeka sana mara tu alipoanza kusambaza wanajeshi kupigania muungano unaoongozwa na Saudi Arabia huko Yemen.
ما في ده فلان ولا ده علان، كلنا سودانيين، كلنا حقنا واحد. ده أهم شيء يا إخواننا.
Mtawala wa wakati huo wa kijeshi wa Sudan, Omar al-Bashir, alikuja kumtegemea Hemedti na RSF kama mkandarasi dhidi ya vikosi vya kawaida vya kijeshi kwa matumaini kwamba itakuwa vigumu sana kwa kundi lolote lenye silaha kumuondoa madarakani. Mwishowe, baada ya miezi kadhaa ya maandamano ya kiraia, majenerali walikusanyika pamoja ili kumpindua Omar Hassan al-Bashir mnamo Aprili 2019. Siasa za Sudani siku zote zimekuwa zikitawaliwa na watu ambao kwa kiasi kikubwa wanatoka katika makabila yanayozunguka Khartoum na mto Nile. Hemedti anatoka Darfur, na watawala wa Sudani mara nyingi huzungumza juu yake na askari wake kwa maneno ya dharau kama wasiofaa kutawala serikali. Mapigano kati ya RSF dhidi ya SAF, Hemedti dhidi ya Jenerali Burhan kwa ajili ya udhibiti wa taifa la Sudani yameibua uhasama mkubwa, na kuna sababu nyingi kwa wawili hawa waliokuwa washirika kugeuka kuwa maadui. Imeandaliwa na Deogratius Maro na kusimuliwa kwako na Khadija Mzee.